Maji wa Kidanistars TV, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa katika dimba la michezo, nazungumza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ama Lupaso Ndogo. Huu ndo uwanja wa taifa la Tanzania, na leo hii kunapigwa mechi kabambe kabisa ya NBC Premier League kati ya klabu ya Simba Lunyasi dhidi ya Kagera Sugar, Kagera Sukari, katika jiji hili hili la Dar es Salaam, wakiwa wageni wa Simba ambaye Simba ametoka kumchakaza Geita Gold Stars katika mchezo wa kwanza kwa goli 3-0, magoli ambayo yalifungwa na Clatous Chota Chama akiwa pia mmoja Moses Phiri. Chama aliyekuwa anazungumzwa kwamba yuko slow alionyesha namna gani ambavyo yeye ni Triple C, lakini pia yeye ni mwamba wa Lusaka, lakini pia ni mwamba wa dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia ni mwamba ndani ya klabu ya Simba. Lakini leo pia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ama Lupaso Ndogo, klabu ya Simba ikiongozwa na Clatous Chota Chama watakuwa wanakaribisha Kagera Sugar katika mwendelezo wa NBC duru la pili, huku Simba akiwa kinara mpaka sasa akiongoza kwa kuwa alipata magoli 3-0 dhidi ya Geita. Lakini awali yote, mimi ni Isike Fred the El Capitano, lakini niko hapa kwa udhamini mnono kabisa wa Gwala Beti. Hii ni kampuni ya kizalendo, kampuni bora kabisa ya michezo ya kubashiri ambayo inakupa fursa wewe Mtanzania mwenzangu kubeti ama kubashiri bure kabisa. Huku tuna beti bure, ondoka huko ambako unalipishwa pesa, njoo huku tubeti bure. Huku tunabeti bure mpaka kieleweke. Cha kufanya, tengeneza mkeka wako, timu 5 na kuendelea, upate odds 1.3 na kuendelea, alafu weka mkeka wako kisha beti bure kadiri inavyowezekana. Kikubwa cha kuzingatia, Gwala Beti, beti mpaka kieleweke, lakini pia vigezo na masharti kuzingatiwa. Hawashiriki mchezo huu watu walio chini na umri wa miaka 18. Nikielekea upande wangu wa huku na shabiki wa klabu ya Simba ngari ngari, mwanadada amependeza kabisa, Simba Simba tamu kweli kweli, lakini unaweza kuona namna hiyo, anasema mpira na maendeleo another level. Huyu ni mwanadada, mwanamama, mwanashangazi, mwana anti wa klabu ya Simba. Jina lako ni nani?
Almaarufu Bolkoni au Diana au Beatrice, yote ukiniita pendeza na wewe.
Hilo la Beatrice nataka nikae nalo, hilo Bolcon tutamalizia baadaye. Tumefika mapema sana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na nimekukuta ukiwa na bashasha tayari, umeanza kushangilia na kufurahia. Simba inakupa matumaini msimu huu mtarudisha kile mlichopoteza msimu uliopita, na maanisha ubingwa wa NBC Premier League.
Hilo ndo neno letu la kwanza. Tutapoteza, tutarudisha kila tulichokipoteza. Cha kwanza. Yaani ubingwa muhimu. Simba tunacheza, Simba tumesajili, Simba tujasajili majina, tumesajili wachezaji. Tunasubiri muunganiko mzuri tu. Japo wanasema watu majirani wanasema hatujaunganika, wao wako wazuri. Wakumbuke kwamba sisi tuna kocha mpya, tuna baadhi ya wachezaji wapya, tumechangana nao.
Ndio.
Kwa hiyo wasubiri.
Kwa maana kwamba Simba mmesajili wachezaji.
Sio majina.
Unataka kuniambia kuna timu imesajili majina hapa Tanzania?
Kuna timu imesajili majina.
Naomba nikumbushe timu gani hiyo?
Majirani.
Au msajili majina?
Majina.
Yaani Aziz Ki jina tu, sio mchezaji.
Jina tu, jina tu.
Unataka kuniambia yule bwana Bigirimana ni jina tu.
Kwani asi alicheza Yanga akatoka afu umemrudisha? Sasa kisa cha kutoka na kumrudisha nini? Si jina tu lile. Bigirimana jina kafanya nini?
Leo hapa muda baadaye kidogo Simba yako itamkaribisha Kagera Sugar. Simba ikiwa imetoka kwenye ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Geita katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Leo wana Simba mnategemea biriani litaendelea ama mmewaandalia kitu gani Kagera Sugar?
Yaani biliani muhimu, tunawachanganyia na vingine ambavyo wasivyo vila, vyote vimo kabisa.
Usiniambie. Wacha we. Kwa hiyo maana kwamba leo Kagera wategemee kuadhibiwa kama ambavyo aliadhibiwa Geita hapa.
Hilo jibu sio swali. Unaniulizaje jibu wakati swali unalo?
Haya, swali linafuata. Nimekuuliza jibu, wewe sasa nakuuliza swali. Mzungu, mashabiki wenzenu wamekuwa wakizungumza kwamba pale Simba amepigwa asubuhi. Simba wameletewa mtu ambaye sio wa kwao, mzungu hana jambo. Wewe ni shabiki wa klabu ya Simba, mzungu hana jambo?
Unajua siku zote kila mtu ana mwemko wake. Hata alivyokuja Miquissone kipindi kile walisema mchezaji gani mfupi, mchezaji gani tumepigwa, lakini Miquissone alipokuja kukiwasha watu wakasema Miquissone, Miquissone, mpaka majirani walianza hao majirani, Miquissone amepigwa, mara mfupi, mara hafai, mara alivyokuja kukiwasha ndo anasema sasa yeye kweli yule mchezaji.
Sasa na mzungu wasubiri watupe muda. Tukipigwa tumepigwa sisi, wamepigwa wao.
Sasa wao wanalalamika kwamba mmeachia Meddie Kagere, mmeachia Chris Kope Mugalu, mmewachia hao ambao walikuwa wanawafungeni magoli angalau magoli kadha wa kadha, lakini mmeleta mtu ambaye inaonekana labda anaweza akawa asiwape kile ambacho alikuwa anawapa Meddie Kagere. Wapo majirani.
Kwani Meddie Kagere kaanza tu na kufunga? Nesi tulimpa muda tu akatuonyesha vitu. Na huyu tunampa muda anatuonyesha vitu. Hatujamaliza, lete mzungu. Yaani hiyo hiyo.
Wanamsema Cesar Manzoki. Kutokana na hali ilivyo, watu wanaamini kwamba sasa ni wakati wa kumleta Cesar Manzoki kutoka Vipers ya Uganda. Unafikiri Simba wabaki na mzungu, namaanisha Dejan Djordjevic, wabaki na Habibu Kyombo, wabaki tu na John Bocco, ama kuna haja kumuongeza Manzoki?
Yaani huo sasa ni uongozi wa Simba. Kwamba kocha anajua kwamba wachezaji gani na gani ananifaa, na Simba mambo yetu taratibu, hatuna haraka wala miemko hatuna.
Mambo taratibu. Simba.
Taratibu, hatuna haraka wala miemko. Leteni miemko, leteni sijui nini. Sisi wakwetu kazi yetu kusogeza tu. Yaani nyinyi mnaambiwa tunatangaza, mtashtukia tu watu wanatangaza kitu. Lakini hiyo miemko si hatunaga.
Majirani wanasema wanataka kuwakomoa kumchukua Manzoki pia.
Wamchukue kama wanaweza. Na kama hiyo hela wanayo.
Kocha anasema bwana, kuna watu hawajaridhika nao viwango. Vincent Akbani anasema bwana hajamridhisha kocha, anatamani aongezewe kiungo mwingine wa kukaba. Wewe unafikiri mnahitaji kuongeza kweli kiungo kama shabiki wa klabu ya Simba, au unaona chuma lilivyokolea liende hivyo hivyo tu?
Kwanza nikuulize, wewe uliongea na kocha?
Kabisa kabisa, amezungumza hadhara kabisa kwenye press akisema kwamba hata Chama alisema yuko slow au kusikia.
Sawa, yuko slow. Chama juzi ametufanyia nini?
Amefunga goli moja la penalty katika ubora wa hali ya juu.
Sasa basi kwamba kocha, nimerudia, kocha bado mgeni, wachezaji hajawajua vizuri, atulia waone wachezaji hao mamluki hao ono muhemko, watulize mpira.
Oho. Sawa. Watulize mpira.
Watulize.
Ngao ya jamii mshapoteza. Kati ya makombe ambayo mlitakiwa myarudishe, hata ngao ya jamii.
Sawa.
Msimu uliopita ilikuwa ya kwenu, mkafa nayo hapa hapa na Mayele mwaka huu tena kawaua.
Sawa.
Haya, imebakia NBC Premier League, imebakia ligi ya mabingwa barani Afrika, na endapo Mapinduzi Cup ambao mnalo mtakuwa nalo. Huku kulipobakia huku, unawaambia nini wana Simba wenzako kuelekea kwenye haya mafanikio ya makombe mnayohitaji?
Mimi ninachoambia tu wana Simba wenzangu kwamba Simba ni yetu, Simba tuna timu, hatujasajili majina, watupe muda, watupe nafasi. Hata mwaka jana waone tulipofika jamani, tukafika kule kwenye robo finali. Ingekuwa tu so fitna, tungefika nusu finali pengine na finali. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Simba wenzangu kwamba sisi ndo Simba, wasiwe Simba wengine.
Wacha we. Wacha we.
Kwanza hatumtaki Simba ambaye mwenye mihemko, hatumtaki.
Ndio.
Sisi tunataka Simba, sifa yetu moja, kwamba Simba yetu moja, sawa.
Ndio.
Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, na Simba nguvu moja.
Ndio.
Kwa hiyo sisi Simba ni nguvu moja.
Nguvu moya. Geuka kwanza nisome ile jina mara ya pili. Imeandikwa kwamba mpira na maendeleo another level. Huyu ni mwanachama mshabiki wa klabu ya Simba, lakini pia amefika mapema sana akisema mzungu leo anaanza shughuli yake. Tutegemee mzungu leo anatikisa unyavu.
Mapema tu, asubuhi tu nikitoka nitafuta njoo hapo kwenye tawi letu kule, uniambie oya imekuwaje Bolkoni?
Usiniambie. Asubuhi. Nafahamu vizuri. Imekuwaje?
Almaarufu Bolkoni. Uliza uwanja mzima, wauzaji wote wananijua.
Wewe ndio Bolkoni mwenyewe.
Almaarufu.
Naomba unipe gwala. Bwana, Gwala Bet ni kampuni ya kucheza mchezo wa kubashiri ambayo kazi yake ni rahisi sana kwa wewe. Hapa tuna beti bure, huko unaumizwa, njoo huku beti bure ili upate mafanikio. Huku unasema tuna beti mpaka keleweke. Weka mkeka wa timu kuanzia 5 upate odds zinaanzia 1.5, uje huku uvune fedha. Wanasema bure haina faida, huku bure na mshahara. Njoo Gwala Bet.